Na kwingineko ni kwa zaidi ya maskwota 700,000 waliofurushwa kutoka ardhi ya reli katika maeneo ya Soy, Kipsomba, Nangili na Moi's Bridge, kaunti ndogo ya Soy na Likuyani, wamelalamikia hali ngumu ya maisha, wakitaja kukosa mahitaji muhimu tangu walipofurushwa kutoka ardhi hiyo mwaka 2021, wakitoa wito kwa serikali kuweza kuwasaidia, jinsi anavyoarifu Amunya Otieno.
Wakizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa katika eneo la Moi's Bridge, maskwota hao wamedai kuhangaika mno kwa kukosa makao.
Na nyumba zilibomolewa, watu wetu walikosa mahali pa kwenda. Watu tulianza kulala nje kana kwamba sisi sio wana Kenya.
Reli ambayo tulikuwa tunaishi ni mali ya serikali na sisi ni mali ya serikali. Tulipobomolewa hatukupelekwa mahali popote wala kuonyeshwa tunapelekwa wapi. Sisi tunataka serikali hii ituambie wakati tulipomolewa wanatupeleka wapi, watupeleke mahali sisi tuwe wakulima kama wenzetu na tufurahie maisha ya Kenya.
Tumepiga tabu sana, tumepiga tabu na bado tunapiga tabu mpaka tumezeeka, tungali tuko na shida. Watoto wetu wamepotelea msituni, wazee wetu wanakufa, wanazikwa mbali na sisi, tuko na shida.
Hata musa yangu alikufa nikatupa tu kwa rerwa hapo kwa masikini kwa mtuni hapo tu. Sina mahali nilikuwa nampeleke nimpeleke. Tena watoto yangu wananiulizanga, "Mama, tukikufa tena utakutupa kama vile ulitupa papa? Ni tena wewe mama, wewe ukikufa utakuweka wapi? Utakuweka wapi?" Watoto wananiuliza kila siku.
Wamesema kutokana na hali ngumu wanayoipitia, wanaochukuliwa kwa washukiwa wa kwanza kila kunapotokea visa vya uhalifu na kudhulumiwa bila makosa.
Kuna wizi wowote unafanyika mahali, watoto wetu ndio wamekuwa wakiitwa wezi. Mahali popote jambo linafanyika, watoto wa watu wa reli ndio wanaishi, wanafanya ubaya wote.
Mahali wanakaa, unasikia ati walipikiwa huko, walipikiwa huko, unasikia huko, sini alipikwa, ana fulani alipikwa. Mpikie kwa nini? Ati alikuwa anaenda kuishi kwa nyumba ile walikuwa wanakotesa, ndio wanamwambia leta pesa, na mahali ya kutoa pesa hakuna. Hakukuwa na mahali ya kutoa pesa. Mahali waiko wanasema ati hawa ndio wana majambazi kanapomolea mapomo ya watu, kanapomoa matuka ya watu. Ni si hawa.
Sisi tutafanya namna gani? Tunaitwa hata wachawi kwa ajili ya kukosa makao, lakini tungekuwa na makao yetu tukae, hata hatuwezi itwa wachawi.
Wametoa wito kwa serikali kuwasaidia kupata makazi rasmi na kuishi kwa furaha kama Wakenya wengine.
Anaye rais, tunaomba tusaidie sisi maskwota kweli, tukue kama wengine, tukae kama wenzetu, tuwe na mahali pa kulima, tuwe na mahali pa kupanda chakula, tusaidie serikali.
Kutangatangaza mabomu ka bandu bakukunga. Serikali, serikali tunaomba wayutulile, watoto wetu wanaumia, oyi wanaumia.
Joseph Amunya Otieno, West TV, Moi's Bridge, mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu.
Na taarifa.